Perfect. One Mix TV.
Mtazamaji wa P1MIX TV, karibu katika simulizi, na leo niko na kijana hapa ambaye atajitambulisha kwa majina yake na ana historia ama kitu ambacho hatoweza kusahau katika maisha yake. E bwana, karibu sana.
Asante.
Na kwa majina unaitwa nani?
Emilian Sylvester.
Emily bwana, nakumbuka tulipokutana ulinielekeza kwamba ulipata matatizo na wewe ni dereva bodaboda. Ulipata matatizo, na tuanzie pale ambapo abiria alipokuja kukuomba umpeleke sehemu fulani na ukaamua kumpeleka kwa sababu wewe ni mtu ambaye unatoa huduma. Tuanzie hapo.
Pale alikuja mdada hivi. Alikuwa na watoto wawili, ana begi na kimzigo fulani hivi kidogo kidogo. Akawa anataka apelekwe stendi kutoka Kasangezi hadi Rumo kule. Alikuwa anaenda Rumo, alikuwa sijui anasafiri pale. Kwa hiyo alivyokuja akawa anataka pikipiki mbili, mimi akawa amenipa lile begi lake la mgongoni yale ya kubeba na mzigo fulani hivi, nikawa nimeupakata kwa mbele, sijaufunga nyuma. Yeye akawa amepanda pikipiki nyingine na watoto wawili wakawa wametangulia, nami nikawa nakuja nyuma. Kwa hiyo tukaenda, tulivyofika pale kituoni nikawa nimemkabidhi mizigo yake, akatoa noti ya 10,000. Tukawa hatuna change, nikaenda kuchange. Na naenda kuchange narudi namkabidhi change yake, ndo ananiuliza hapa juu ya mzigo kulikuwa na mkoba una simu mbili.
Kwa hiyo sasa wakati wewe unaenda kuchukua chenchi, vile vitu vyote ulikuwa umeshamwachia yule dada kwamba ni mali yake, ulimwachia. Kwa hiyo yeye baada ya kuangalia kipindi wewe haupo, unarudi akasema kwamba,
Ndo akaniambia vipi, mbona hamna mkoba kwenye huu mzigo nilokupa? Kulikuwa na ule mkoba ulikuwa na simu mbili. Nikawa namwambia ulivyonipa huu mzigo hatujasimama hata njiani, tulivyokuja tumekuja moja kwa moja hadi hapa kituoni, mzigo wenyewe sijaufungua. Kwa hiyo bado huo mkoba unaoniuliza sijauona, sikuuona.
Sasa yeye pale baada ya kubishana kauli na yule dada kutaka kudai haki zake, mliweza kusaidiana vipi?
Pale baadaye tukapishana kidogo, tukapata mwafaka wa kurudi sasa, turudi njiani tuje kuutafuta hadi kijiweni. Tumerudi hadi kijiweni tukautafuta ukakosa, ndo akasema twende kituo cha polisi.
Yeye sasa huyo dada ndo aliamua sasa kusema kwamba sasa twende kituo cha polisi, sio wewe ulisema.
Yeye ndo aliamua, ndo alisema twende kituo cha polisi.
Sasa baada ya kuamua sasa kwenda kituo cha polisi, sasa kitu gani kilifuata huko?
Tulienda kituo cha polisi, tukafika pale tukatoa maelezo, kila mmoja akatoa maelezo yake. Yule askari mmoja ndo alikuwa tunamtolea maelezo, akatuuliza ilikuwaje, tukamuelezea ilivyokuwa. Akaniuliza mlivyokuwa mnaondoka alitangulia nani? Nikamwambia wao walikuwa mbele, mimi niko nyuma, ila haikuwa umbali, tulikuwa karibu, yani tunakaribiana. Basi akasema kwa sababu wewe ulikuwa nyuma na ulikuwa na mzigo, hatuwezi kujua ilikuwaje, maana wewe labda ulimpa mtu au kuna sehemu ulidondosha.
Kwa hiyo kigezo ambacho kilitumika kuweza kukugandamiza wewe ama kuweza kuingia kituoni ama kufungwa kwa muda mfupi ni kwamba wewe ulivyokuwa nyuma, huenda wakakutilia shaka labda kuna mtu ulikuwa umempa, maana nyie vijana mnakuwa na mambo yenu.
Sio vijana wote wana tabia hiyo, lakini ilikuwa hivyo, yani kigezo cha kuniweka ndani mimi ni kwenda nilikuwa nyuma yao, ndio hiyo sababu walinitilia mashaka. Basi tulivyosema hivyo, walivyoniambia wewe ulikuwa nyuma, kwa hiyo wakawa wameniweka ndani.
Sasa ulivyokuwa umewekwa ndani, kitu gani ambacho kiliendelea? Dada aliamua kuondoka ama bado aliendelea kutaka kudai vitu vyake?
Dada alibaki pale anadai vitu vyake. Baadaye ndo nikampigia bro, akaja akaongea naye, akaulizwa unatakaje? Akawa anasema mi nataka simu zangu hata kama zikiwa mbovu au kama simu zishapotea nilipo hela.
Sasa alitaka hela kwa idadi, gharama ya simu alizokuwa nazo, ama alitaka hela yani kwa kuonea huruma, yani kile kiubinadamu?
Yeye alikuwa anataka hela kwa bei aliyonunulia. Maka aliulizwa simu ulinunua shilingi ngapi, akasema simu moja alinunua 350,000, nyingine amenunua 195,000. Kwa hiyo inakuja kama 475,000 hivi.
Kwa hiyo sasa pale mlitumia njia gani kuweza kupata hizo hela ama kumuomba yule dada aweze kupunguza, maana hali ya maisha sasa hivi kama unavyofahamu.
Hali ya maisha yenyewe ngumu, aliongea na bro akamuomba mpunguzie, ndo akawa amesema apewe 300,000. Kwa hiyo tulimpa 300,000, basi tukaelewana, akaondoka.
Kwa hiyo sasa baada ya kupewa 300,000 dada akaridhika na akaamua sasa kuondoka. Wewe sasa nyuma ilikuwaje?
Ili nikosti kidogo, maana sasa hivi maisha magumu, si unajua hali yenyewe ilivyo, ila hamna yenyewe tunaitesekea bodaboda.
Na pia sasa kituoni ulitoka sasa baada ya kutoa tu ile hela basi wakaamua kukuachia.
Waliniachia, nilitoka ndo nikaendelea na mishemishe zangu kijiweni.
Na kama ulivyomsikia dereva bodaboda ambaye ametoa stori yake ama sitofahamu yake katika P1 Mix TV. Mtazamaji wa P1 Mix TV, endelea kusubscribe YouTube channel, pia usisahau kubonyeza kengele pale kuweza kupata simulizi zote zinazotoka hapa P1 Mix TV. Pia kwa wale ambao wanahitaji kutusogezea simulizi zao tukaweza kupita nazo ama kufanya nazo kazi, usisahau kupiga namba yangu 0659923691. Instagram natumia mchilo_tz, pia Facebook natumia Nathan Mchilo. Unaweza ukanitafuta ili kuweza kuwa pamoja ama kushirikiana kwa mawazo na simulizi mbalimbali ambazo tunaweza tukapita nazo.